Mchezaji Wayne Rooney aliyewahi kukipiga katika klabu ya Manchester United, mashetani wekundu wa Manchester ya nchini Uingereza, amelazimika kuwaomba polisi kufanya uchunguzi dhidi ya watu ambao walimpiga picha akiwa pamoja na wadada ambao walionekana wakiwa na nguo za nusu tupu bila yeye kujua. Rooney amepigwa picha akiwa katika klabu ya starehe ya usiku akiwa karibu kabisa na hao wakina dada ambao wamevalia mavazi hao ya nusu uchi, picha ambazo zinaonyesha kama walikuwa pamoja hivi, yani Rooney alikuwa akiponda starehe pamoja na wao. Picha nyingine zinamuonesha akiwa chumbani na wadada hao, picha ambazo anazikana na kusema kuwa kuna watu walikusudia kumchafua kwa kuzitengeneza. Rooney anadaiwa kumfahamisha mwanasheria wake ambaye tayari amekwisha kuwasiliana na polisi ambao tayari wamekwisha kuanzisha uchunguzi ili kubaini walompiga picha hizo. Rooney amekumbana na mkasa huo muda mchache mara baada ya kumalizika kwa mechi kati ya timu yake ambayo anaifundisha kwa sasa ya Derby County dhidi ya timu ya Salford City katika mechi ya kirafiki ambayo timu ya Salford inaongozwa na Rooney imeibuka na ushindi wa goli 2-1. Huenda ikamtia doa sio tu katika kazi yake bali hata katika ndoa yake yeye pamoja na mkewe B Colin ambao wamefunga ndoa mwaka 2008. Wayne Rooney anafahamika zaidi kwa jina la kuzaliwa kama Wayne Mark Rooney. Amezaliwa tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 1985. Amezaliwa katika eneo la Croxteth huko Liverpool nchini Uingereza akiwa ni mtoto wa mama Janet Marie pamoja na mzee Thomas Rooney, na Rooney ana asili ya Ireland. Rooney alianza kuchezea timu ya shule ya Liverpool, yani Liverpool School Boys, na kufunga mabao 72 kwa msimu mmoja tu, rekodi ambayo iliendelea hadi mwezi Mei mwaka 2010. Rekodi ziko nyingi kuhusiana na Rooney, lakini kwa sasa tunazungumza kuhusiana na kashfa ambayo imemkumba. Atatoboa ama itakuwaje? Tuendelee kusubiri. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ili kujuze kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea habari tofauti tofauti. Mimi ni Harith Jaha.